Tuna somo ambalo halitakuwa refu sana, lakini kabla naomba mtu mmoja anisomee andiko hili hapa. Naomba mtu mmoja anisomee andiko hili. Naomba mtu anifungulie Mathayo 18 mstari wa 9.
Mathayo 18
Mstari wa 9.
mstari wa 9 inasema, na jicho lako likikukosesha ling'oe, ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwa na chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupa katika jehanamu ya moto.
Okay. Alafu naomba unisomee Mathayo hiyo hiyo 7:21.
Mathayo 7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Yaani maanisha kabisa kwamba Mungu akusaidie. Huwa napenda kutumia ile neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ni sawa, lakini kuna mambo mengine huwa yanazungumzwa madhabahuni sio ya kusema Bwana Yesu asifiwe, lakini kwa kutojua matumizi ya Bwana Yesu asifiwe tunalingiza Bwana Yesu asifiwe mahali ambapo sio penyewe. Mfano, nimeenda Bwana nikafanya biashara katika ule mji nikapata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu asifiwe kwa hasara uliyopata? Sema Bwana nisaidie, biashara haikuwa nzuri. Unajua mwanangu mwaka ule akafeli mitihani, lakini Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe kwa lipi sasa? Yaani Bwana asifiwe maana amefanya kinachostahili sifa. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa kuna maandiko mawili tumeyasoma hapa. Mathayo 18:9 nasema hivi, kama jicho linakukosesha ling'oe, mkono ung'oe, mguu ng'oa. Ngoja niongee kitu kimoja. Sisi wanakanisa wa hapa, hapa ni Sayuni. Sayuni. Yaani sisi hapa tunapigana na sehemu mbili. Yaani tunapiganiwa na watu wawili. Mungu anatutaka, adui anatutaka. Yaani mbingu inatutaka, kuzimu inatutaka. Ndio maana Bwana Yesu katika Injili tatu neno kuzimu au jehanamu amelitaja mara 11, na ni Yesu mwenyewe. Kwenye Yohana haipo jehanamu, haijatajwa. Imetajwa kwa namna nyingine, lakini Mathayo, Marko, Luka ametaja Bwana Yesu mwenyewe mara 11. Na ni somo refu, na nashukuru Baba kitabu hiki nishawahi kukileta, nafikiri kama sio hiki na vingine. Kitabu hiki kinasema mmoja akiingia mbinguni, 1000 wanaingia kuzimu. Kitabu hiki hapa, na kinauza bei ndogo tu. Yaani kiasi cha kuacha vocha yako kesho, bando la wiki unaacha, nunua kitabu. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Alikuja mzee wa kanisa nyumbani pale kwangu, akakuta ninaandika kwenye meza yangu, nimezungukwa na Biblia karibu 40 za kwangu, sio nimeazima, za kwangu. Biblia hizi 40 za aina zote ninazo, na vitabu vya waandishi wengine unajifunza. Sasa ngoja nikwambie kitabu hiki. Kitabu hiki kimeandikwa na mchungaji anaitwa Park Yonggi, Mkorea. Mchungaji huyu aliugua miezi 4. Na kilichomfanya augue kimeelezwa humu, ilikuwa ni dharau na kiburi kwa sababu ya utajiri. Sasa katika kule kuugua, siku moja mchana, sio usiku, mchana akatokewa na malaika, na malaika wale waliingia chumbani kwake kupitia ukutani. Akaanza kugombana na malaika, ninyi mnaingia ukutani mtanibomolea nyumba yangu. Aligomba hivyo hivyo. Wakamwambia, sisi ni malaika tumetoka mbinguni, tumetuma tuje tukuchukue. Akasema, Mungu wangu, ninaomba msinichukue kwenye hali hii. Yaani alipoambiwa tumekuja kuchukua, akaanza kukumbuka, akasema dhambi zake, mimi nadharau watu na kiburi, na ndio maana nina hali hii. Naomba mkaniombee msamaha kwanza, aniponye, alafu njoni mnichukue. Akasema, tunakuchukua hivyo hivyo ulivyo. Asema mara wakambadilisha nguo, wakamvika mavazi mengine, wakaondoka. Walipofika lango kuwa naingia mbinguni, Alipokutana na Bwana Yesu akaanza kulia. Alipokuwa machozi, Yesu akamwambia hivi, umekuwa mchungaji miaka 20, umesoma wapi mbinguni kuna kulia machozi? Anasema ikabidi nianze kujifuta machozi, aibu sasa. Alafu akaulizwa maswali 7 kwenye kitabu, maswali 7. Moja ya swali aliulizwa juu ya utoaji wake wa sadaka na zaka, na lingine juu ya kuwahubiri watu, acha kanisani, kuwahubiri watu mitaani. Anasema hakuwa na majibu, lakini akakumbushwa utumishi wa shemasi wake kanisani. Akasema, unamfahamu fulani kanisani kwako? Akasema namfahamu. Akasema, unakumbuka sadaka yake aliyokuletea siku moja? Alikuletea socks pair 2 na mayai 5, nakumbuka? Asema nakumbuka. Anasema yule binti yako ana thawabu kubwa kuliko wewe kwa huku mbinguni kwa sasa. Alafu akasema hivi tunavyoongea na wewe hapa, Yesu anamwambia ninavyoongea na wewe hapa, yule binti yupo kanisani na mtoto wake, wamefagia kanisa, wamemaliza, alafu ana daftari ameandika majina ya washarika au washirika 89 ambao leo atawaombea siku ya leo. Ana thawabu kubwa kukupita wewe. Na vitu vingine vingi. Kitabu kidogo tu hiki, kidogo sana, lakini ni cha ajabu. Kimetafsiriwa kutoka Kikorea kuja Kiingereza kuja Kiswahili. Ni kizuri. Sasa akaulizwa swala la muda. Akasema, hebu niambie, muda wako umeutumiaje kwa ajili yangu? Mbona umekuwa na muda mrefu kwenye mambo haya? Mambo yangu hayana muda kwako. Kwa hiyo mimi naomba kitabu hiki mimi ningeuza shilingi 5,000, lakini nauza shilingi 4,000. Sasa itakuwa ni aibu katika Israeli kama nina nakala chache ukose kitabu, lakini ukitoka hapo naenda kula chips za mafuta ya transformer, alafu naongeza homa kwenye mwili wako baada ya kununua kitabu ambacho kitakusaidia. Kuna watu wengine nyumbani kwetu hatuna hata vitabu viwili vitatu, hatuna. Wangapi walau wana kitabu changu kimoja? Nilikuja hapa nikakiuza hapa kimoja. Wangapi wanacho? Mmoja tu anacho, wengine mmeshavitaifisha, wachache. Kuna kitabu kingine nimekuja mhariri nilimletea mswada, amesema tubadilishe mambo fulani. Kitabu ambacho nilihubiri hapa, ujumbe wa kuyapenda maisha yako, kimeshakamilika, huenda kitatoka na nitakuja nacho hapa ili mkione. Nimeandika vitu vingi vya kawaida lakini vya muhimu sana, vya muhimu sana. Kwa hiyo ninaomba baada ya ibada, ninaomba kama mtataka kitabu hiki kwa faida yako, mimi nimekwambia tu hints, jipige hesabu. Ndio maana nimesoma lile andiko, si wote wasemao, si wote. Maandiko yale yanamhusu nani? Mimi na wewe. Ukiendelea ile sura nasema hivi, wengi wataniambia Bwana, tulifanya miujiza mingi kwa jina lako, lakini kuna tabia na mambo mengine yako humu, ukiyapata utapata kitu. Tuko pamoja? Mnanipenda? Mnanipenda? Jamani, hebu tabasamu kidogo basi. Kwani nimeongea nini hapa? Jehanamu unaogopa, sio sehemu yako. Ukisoma vitabu na ukisikia mafundisho unaiacha. Ni kwa Biblia inasema jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya mtu, ila iliumbwa kwa ajili ya shetani na malaika na wanaomfuata shetani. Umesikia mwalimu amefundisha asubuhi hapa, kuna shirika gani kati ya Kristo na Beliali? Sasa wewe kama utamfuata Beliali ndio unajipoteza huko huko kwa huyo fisadi shetani. Tuko pamoja? Wenye daftari na kalamu, andika ujumbe wa leo ambao tunajifunza kifupi. Hizi dakika 40 zinanitosha kabisa. Andika, yani andika wewe nisilemewe. Andika nisilemewe. Sasa ninaomba, Kiswahili ni kigumu na ni rahisi sana. Mwingine neno kulemewa halijui maana yake.
Naomba niulize, hivi mtu anapokuambia nimelemewa anamaanisha nini? Naomba majibu. Nimelemewa au amelemewa au nisilemewe au kulemewa maana yake nini? Kulemewa maana yake nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulemewa ni kitu au mzigo unaomzidi mtu kupita ule uwezo.
Mungu akubariki. Yaani jibu sahihi. Yaani namna ya kulidhibiti ameshindwa. Mtu huyo anaitwa amelemewa. Nilipita mahali muda fulani, gari moja likapita barabara hii ya Dodoma Mwanza, akapita mahali pana kimgema kama hiki, akataka tu kuingia kulia hivi, ilikuwa imebeba container futi 60, gari mzigo ukalemea ile gari upande, ilianguka peupe kama hapa. Kulemewa. Yaani mtu amefika mahali amekaa vibaya, jambo likamlemea. Ameliona jambo likamzidi, likamlemea. Sasa naomba twende kwa andiko hili. Twende kwa andiko hili hapa tuone kulemewa ni nini na dawa ya kuondoka kutoka kulemewa tunafanya nini ili nisiendelee kulemewa, natakiwa nifanye nini? Kuna dawa gani ya kuniondoa kwenye kulemewa? Kwenye Biblia kuna wasemaji, niliwahi kuzungumza, naamini ni hapa. Kuna wasemaji kama watano kwenye Biblia ama sita. Mungu aliongea, watu waliongea kwenye Biblia, wameandika mambo yao, yameandikwa. Shetani aliongea, kuna maandiko ya shetani, yani maneno yake shetani. Kuna wanyama waliongea, nafikiri mnafahamu. Kuna miti iliongea, nafikiri mnafahamu ukisoma Waamuzi. Kuna malaika waliongea. Na maneno yote yana uzito wake na umuhimu wake. Ndio maana kwenye Agano Jipya maneno ambayo Bwana Yesu aliyatamka waliyapa uzito tofauti, wakaandika kwa kalamu nyekundu. Yale yote ambayo Bwana Yesu aliyasema wakayaandika kwa kalamu nyekundu. Sasa msomaji wangu uliyenisomea, naomba ufungue kitabu cha Luka 21 na unisomee mstari mmoja tu wa 34. Na naomba twende pamoja, nataka niongee taratibu ili ujue na tuelewe namna gani tunatakiwa kufanya.
Nitasoma kitabu cha Luka 21 kuanzia mstari wa 34, inasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafula kama mtego
unasavyo.
Unasavyo.
Sema Mungu nisaidie. Bwana Yesu anaongea na ndugu zetu waliotutangulia katika hii Luka 21 mstari wa 34. Anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Na ukiendelea mstari wa 35 anasema kwa kuwa ndivyo itakavyowajia watu wote wakao juu ya uso wa nchi. Mioyo inalemewa namna gani? Moyo unalemewa na vitu gani? Naomba niungane na mwalimu wangu wa Sunday School. Anasema simu zimekuwa ni ibada na ni mzigo kwa watu wengi. Yaani tumekosa kudhibiti simu mpaka tumekosa nidhamu na adabu mpaka ibadani. Simu. Yaani watu tumelemewa na kuheshimu simu kuliko ibada. Hata ibada inaendelea, mhubiri amesimama, mtu anaweza kupigiwa simu akatoka nje.
Yaani kwamba mambo ya Mungu kwanza, baadaye ya kwangu yaanze. Yaani simu zimetulemea. Ikiingia tu message kwenye simu, mtu yuko tayari kuiangalia message yake kwa simu. Ibada inaendelea. Simu zimetulemea. Nilikwenda nyumba ya jirani mshirika kanisani kwangu pale kwa mshauri mkuu. Sasa nikawa nimekawia kidogo kwenda nyumbani, nikasema ninaomba mara moja niangalie taarifa ya habari. Ilikuwa ni saa 2. Akasema tafadhali, hii sinema huwa naifuatilia, yani sikupi muda. Na kweli, na ni mtoto mdogo, hakunipa muda, anaangalia sinema. Yaani kuna vitu ambavyo vimetulemea mpaka tumeshindwa kumpa nidhamu na heshima Mungu wetu. Vitu vimetulemea. Angalia mwalimu wa Sunday school, samani ni mseme kidogo kwa mambo mazuri aliyosema. Amesema mtu unasafiri leo saa 3, utafika pale saa 2:30 mapema kabisa. Kama mwendo kasi mnafahamu wana kanuni za ndege, unafika pale masaa 2 kabla. Lakini kwa Mungu hatujaweka uzito huo. Na kuna watu wamelemewa mpaka wanaona ibada kuisha saa 7 ni muda mrefu mno. Tunataka iishe saa 6 tuende nyumbani. Yaani mambo ya maisha haya, masumbufu ya maisha yamekuwa na viwango vya juu kuliko mambo ya kimungu. Na Yesu anasema nachelea kwamba hiyo siku itawajia ghafla watu wengi wakao juu ya uso wa nchi. Wengi. Ndio maana anasema angalieni. Ukisoma huku mwanzo ameongea vitu vingi, vitu vingi. Mwishoni hapo anasema angalieni haya niliyozungumza yasiwalemee hata siku ile ikaja ghafla kwenu. Kuna siku ya kwako wewe ambayo ni ya kwako, ya ujio wa Bwana, ya kwako. Kuna siku ya jumla ya kanisa. Sasa anasema angalieni mioyo yenu isilemewe na masumbufu ya haya maisha. Niliwahi kusema hapa siku moja, hata pesa watu wengine zimewalemea. Yaani inapomwamrisha anaitetemekea, anaiheshimu. Anaiheshimu. Yaani amelemewa kiasi kwamba pesa imemdhibiti kiasi kwamba hawezi kufurukuta. Yaani imeshamdhibiti, hana uwezo wa kuidhibiti. Yaani pesa haijawa mtumishi kwake, imebaki kuwa bwana wake. Inachomwambia ndicho anachokifanya. Inakwambia mimi 10,000 huwezi kunipeleka madhabahuni, mimi sio wa hapo. Nipeleke kama zaka, lakini sio kama sadaka ya upendo kwa Mungu wako. 1,000 ni halali, ipeleke. Na 1,000 nakwambia unifiche wasinione, naona aibu kwa sababu silingani na yale Mungu amefanya kwako. Watu tumelemewa. Mambo ya maisha, masumbufu ya haya maisha yametulemea. Hatutaki kukua, kuongezeka, hatutaki. Hatutaki kuongezeka. Mwandishi wa kitabu hiki nimesoma habari zake mara kadhaa. Kitabu hiki mara kwanza nimekisoma mwaka 2000 nafikiri kama sio na 6 au na 10 nafikiri. Huyu mchungaji alikuwa amejilimbikizia mali. Alikuwa na magari ya kifahari matano, kimeeleza matano. Alafu benki anasema nilikuwa na milioni 150 dola ziko benki za kwangu mimi kama mchungaji. Anasema alipopata neema ya kurudi duniani, maana baada ya yale maono alirudi, alikaa duniani miaka 20. Anasema nilitoa pesa zote kwa watumishi wengine na kuwasaidia kujenga makanisa na magari nikagawa, nikabaki na gari moja kama mchungaji wangu Liza. Lakini nimeenda kanisa moja, sijui kama ni wivu, kama ni chuki, sijui. Mtu mmoja na mke wake Ni vizuri, hakuna asiyependa. Ana magari matano, ana Cruiser, ana Harrier, ana Noah, ana ile Amazon, ana na hivyo na hivyo. Leo anaendesha ile, ni vizuri, lakini kwa Mungu je? Anasema alikuja kagawa vyote. Sasa mtu unaponaje na kulemewa? Hebu tusome maandiko kadhaa kwanza kabla hatujapata tiba na namna. Ona kwa mfano huyu ndugu yetu alipokuwa amelemewa. Nisomee Mwanzo 25:29, mtu wa Mungu aliyekuwa ananisomea. Mwanzo 25 mstari wa 29.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo 25:29 inasema, Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu.
Inatosha. Anasema tafadhali nipe hicho chakula chekundu nile, ninazimia. Yaani amelemewa na njaa kupita kawaida. Na hapo ndipo ambapo wasomaji wa Biblia wanafahamu, hapo ndipo mahali ambapo Esau aliuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja. Kwa chakula kimoja. Yaani amelemewa. Na mnafahamu wale ambao mara nyingi tunakuwa kwenye maombi, unafahamu usipouchuni mwili wako vizuri kwenye maombi, hasa ya kufunga, hasa maombi kama masaa 72, unapofika siku ya kuamkia ya tatu kumaliza, mwili umechoka, mdomo umekakamaa, umekuwa na mate mazito, mwili umedhikika, unatamani upate maji, upate juice. Mwili unaomba, yani mwili wenyewe unaomba maji, maji, maji. Magoti yamechoka yanakwambia maji. Mwili wenyewe, yani acha wewe kuomba, lakini mwili wenyewe unaongea maji, yani umelemewa. Unasema hapa sitaendelea. Lakini unashangaa ukianza kuomba, mwili ule ule Mungu ana energize, unapata nguvu mpya, unaendelea. Unashangaa ulikuwa unafikiri utaomba saa moja, unashangaa umekwenda masaa 3. Neema inakuwepo, nguvu ipo. Mwili unakuwa umelemewa. Esau akawa amelemewa. Kuna mambo yametulemea. Alafu ulimwengu wa giza unajua kuwalemea watu. Kuna watu niliwahi kusema, naomba nirudie tena. Kuna watu ambao akisikia timu fulani inacheza, ibada haina thamani, hatungepiga simu, hakuelewi. Na hata ukilazimisha kuja, atakuja picha, lakini mawazo yako nje kwenye mpira. Yaani mioyo imelemewa, kana kwamba kwa Mungu hakuna kitu kizuri, hakipo. Tungesema hata tuchunguze simu za watu wengine hapa. Yaani pamoja na miziki yote ameimba hapa, majina yote mazuri, anaona haitoshi, iko na miziki ya demons. Unajua demons? Nimesema demons ni nini? Demons ni shetani. Na kuna watu wanaitwa demons lakini hamwafahamu. Yaani ameweka pamoja na miziki yote mizuri imeimbwa, lakini bado kwake moyo umelemewa, haimfai, haimtoshelezi, haimkuni, niseme kwa lugha nyingine, haimfikishi mahali anapotaka yeye. Yaani anataka asikie miziki fulani. Kwenye gari nimegombana na wale watu wameweka miziki ya ajabu, alafu sauti kubwa, alafu kule kukawa na wanawake wenye pini kwenye pua, wana akili mbaya kama pua zao, weka huo huo mziki. Nikasema bora basi ubakie mdundo, picha iondoke. Tunaumia wengine humu ndani. Ndo kwa neema wakazima ule. Yaani nyinyi huwa mnasafiri tu labda wenzangu kwa private car, lakini unasafiri mabasi mengine wakati mwingine mwanamke anacheza yuko na chupi tu. Yaani ni aibu. Injili amezoea kwenye magari. Lakini hayo dunia imeshalemewa. Yaani imeshalemewa mpaka Na baba yako na mama yako. Uniulize kwa nini nimesema hivyo. Simaanishi ulikozaliwa, namaanisha baba yako na mama yako. Hayo wameruhusu, lakini mengine wamekataa. Mpaka taifa kama taifa limelemewa na mambo. Hebu angalia mambo yanavyokulemea. Hebu tuseme ukweli kabisa. Hebu ukweli kabisa tuseme kuanzia Jumatatu mpaka leo hii. Nani walau amemaliza kitabu hiki kimoja? Yale amesoma labda Yohana sura kwanza mpaka 21. Au tuseme tu hata kile kitabu kimoja kizuri, labda Yuda ina sura moja na mstari 21. Nani kwa wiki hii? Naona watu watatu wawili. Ona, sema Mungu nisaidie. Lakini angalia muda ule wa kwenye simu, kama tungetumia kwenye maandiko tungekuwa wapi? Message tunazosoma tungekuwa wapi? Na mimi kwa sababu nimejitahidi nimaliza kitabu cha Yeremia kila sura 50 na ngapi? Yeremia kila sura ngapi? Nimejitahidi kwa sehemu. Nimesoma kama nafikiri kama sio siku mbili, siku tatu nafikiri. Lakini nimekimaliza. Na vingine nikasoma na mengine. Na si kwamba kuna kujitia nguvu. Haiwi rahisi. Mioyo imelemewa. Kuna watu wangapi leo hii asubuhi, tuseme kweli, tumeshtuka tu ni saa moja, hata yale maombi kusema Mungu asante kwa siku mpya hii, imebeba mema atokayo kwako, ninakubariki hii siku ya furaha na shangwe. Wengine hatujaomba, ukweli kabisa. Tumeamka tu tukaanza kutafuta maji ya kuoga, unga wa maharage kupaka usoni, suti yangu iko wapi, kiatu, mambo mengine tumeyaacha. Tumelemewa. Tumeweka ratiba kwangu nyumbani, tunaamshana mimi na watoto, wametoka likizo, wamekuja likizo, wako nyumbani, tunaamshana saa 10. Hata kama usingizi ni mtamu, mwili unakuambia, oh, hujageukia kushoto, geuka kidogo uone usingizi wangu ulivyo mzuri. Unauacha. Tunatoka wote sebuleni, mnafika hapo, mnaanza kujieleza kwa Mungu. Lakini watu wengine hatuna. Wengine wanasema huku nyumba za kupanga, amka, omba kwa sauti ndogo, mweleze Mungu, usilemewe na mambo. Wana wa Mungu tunaelewana? Tunaelewana. Tumeanza kulala toka tuko tumboni mwa mama zetu. Na usingizi wengine hapa hapa, wengine tayari tumeshalala hapa. Hauishagi. Yaani kujiadabisha tu wana wa Mungu. Yaani kujitia nguvu tu. Usingizi wenyewe hauna hodi, unakuja tu, unashangaa tu macho yanaanza kama yanaona aibu hivi, hayo inakwenda. Usipojiadabisha huyo atakupeleka. Yesu anasema jiangalieni, msilemewe na masumbufu, mahangaiko, taabu za haya maisha. Hata siku ile ambayo ni ya muhimu sana kujiandaa ikaja ghafla, aibu. Kama na jirani yako ananiombea, mwambie bado mchungaji hataki maombi yako saa hizi, muombe baadaye. Mwambie tu kwa upendo kabisa. Tuko pamoja. Mtu mmoja akasema kama umepiga mbio na wenzako wanaenda kwa miguu ukashindwa, huyo mtu akipanda farasi unaweza kukimbia naye. Kama maombi yako binafsi ni shida, hivi inakuwa rahisi kumwombea mtu mwingine? Inakuwa rahisi kweli? Sasa kwa sababu ya muda wetu sio rafiki, naomba niseme kitu kimoja. Kitu kimoja cha msingi ambacho amekiongea baba hapa, na mlisomea Waebrania 10:25. Waebrania 10, Waebrania 10:25. Biblia inasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi Ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri tuonavyo kuwa siku ile inakaribia. Paulo anahimiza watu kukusanyika kwenye ibada. Niwaambie, ibada ni za muhimu. Nilikuwa jana nimealikwa kwenye mlo mahali fulani jana jioni, nikakutana na Mwingereza mmoja na mke wake. Wanasema Uingereza ibada zenye watu ni Christmas na ubatizo, ibada za ubatizo, Christmas na Pasaka. Siku zingine watu wamelemewa, hawana habari. Na huko tusipokuwa waangalifu ndiko tunakokwenda. Kama tu Jumapili masaa ya 5-6 inakuwa ni mzigo, tunelemewa, tunashindwa kumpa Mungu. Kweli kabisa nachelea kwamba tunakokwenda sio kuzuri. Kama simu zimeshatulemea, na bora basi simu mbona zina Biblia? Ni bora basi. Kuna kama unaona kusoma huwezi, kuna audio Bible, sikiliza. Yaani mimi nikwambie hivi, unaposikiliza hayatakuponyoka yote, yako yatakayokaa. Nikwambie, yapo yatakayokaa. Yako yatakayokaa. Sasa kama hata hiyo nayo ni kazi, ni nini? Mimi nimekuwa Kenya mara mbili. Nilipotoka hapa wakati ule nikawa nimeitwa na kanisa moja Kenya, tukaenda na bishop, nikarudi, bishop akakosa nafasi, nikaitwa tena kwenda huko. Watu wana njaa. Nimeshangaa, ni Kitale, Kisumu, Kakamega, Kitale nimekwenda huko. Watu wana njaa. Yaani watu wakifika ibadani, wamefika ibadani. Wamefika ibadani. Ninaomba. Ninaomba. Hebu anza kujifanyia tathmini. Anza kujifanyia tathmini. Ni vitu gani ambavyo vimekukamata? Yaani vile ambavyo vimekukamata, vimekudhibiti ni vitu gani? Naomba hivyo anza kuviambia kwa heri. Yaani kwa mfano, hila ya sinema hizi za Azam, Mungu tusaidie. Yaani unakuta wamama wamekusanyana sebuleni, wanasikiliza habari za hadithi za kuchumbia na kuachwa na kuoa na kuolewa, kuuana, kupingana kwenye mahusiano, ndizo wanazoziangalia. Mimi hata sijui zinaitwaje, sijajua, lakini zina majina yake. Sijui leo ni namba ngapi, wamefahamu. Lakini mwambie tu andiko la mwaka ambalo mama alikuwa anashuhudia amelisema mwanzoni, baba akasema mwaka huu ni mwaka wa wengine, hata tumeshasahau. Nashangaa andiko hilo ndio tumepewa kule kwetu, mwaka wa kustawi, mwaka wa kupanuka na kuongezeka. Na mimi kweli nimeona wazi. Nimefanya uzinduzi wa kitabu Dodoma, kimeleta majibu ya ajabu sana. Kitabu nimekiandika, kitabu chetu kinaitwa Nani ni Mtumishi wa Mungu. Nimewahi kufundisha nafikiri kwa sehemu. Kaja mgeni rasmi, kikaenda kanisa moja Iringa, wananipigia simu sema mchungaji asante, kitabu kimelipatanisha kanisa. Kupanuka, unapanukaje? Hata bidii ni kupanuka, ni kuongezeka, kufanikiwa. Hata maisha ya rohoni, ukiwa na bidii, ibada hukosi, mkesha hukosi. Hayo ni moja ya maendeleo au kupanuka kiroho. Kiroho. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Anasema tusiache kukusanyika pamoja. Tukikusanyika kuna kuonyana, kuna kuambizana mambo, kuna hivi. Sasa moyo umelemewa. Moyo umelemewa. Daudi anausemaje moyo? Hebu fungua na mimi Zaburi ya 27. Zaburi ya 27 mstari wa 13 na 14 unasema hivi: Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde. Naam, umngoje Bwana. Hivi Naomba niulize swali. Kupiga moyo konde ni maana yake nini? Upige moyo wako konde, nani anaweza kuniambia maana yake? Biblia ya Kiingereza Amplified inasema hivi, strengthen your heart. Alichoongea mama pale, utie nguvu moyo wako, ulazimishe kwenda mbele, ulazimishe kuamini na kutazamia ulichokidhamiria. Yaani utie nguvu, yani ujitie nguvu, piga moyo konde, uboost moyo wako usonge mbele. Hilo unalotaka litafanikiwa tu. Moyo umelemea, ubusti, uaminishe, uambie songa mbele, kuna ushindi. Mmenielewa mpaka hapo? Mmenielewa? Upe moyo nguvu za kuendelea. Yaani usilemae hapo, mwambie tunasonga mbele. Usipotezee, mwambie tunasonga mbele. Yaani hili jambo siliachi hapa, sizimii hapa, naendelea mbele. Piga moyo. Yaani mambo yanakulemea, piga moyo kwamba haya mambo nitayashinda. Kuna asubuhi mwalimu wa Sunday school alisoma andiko kwenye ule mstari wa mwisho wa 18, anasema, asema Bwana Mwenyezi. Neno Mwenyezi mnajua maana yake? Mwenyezi, Mwenyezi. Asema Bwana Mwenyezi maana yake Mwenyezi, maana yake the Almighty, maana yake mweza wa mambo yote. Ndio maana Mwenyezi. Usitamke tu Mwenyezi. Ukifika mahali, Mungu mwenye uweza wote, mwenye Mwenyezi, mwenye kufanya kila ambacho, mwenye kufanya kila ambacho mimi nimeshindwa, mwenye kuyafanya yale mambo ambayo mimi Mwenyezi, mwezeshaji, mfanyaji wa mambo yasiyofanyika kibinadamu. Kwamba hapa nimelemewa, Mwenyezi Mungu naomba unisaidie. Ili neno watu wanielewe tu. Wengine wanasema mnyazi, sio mnyazi, Mwenyezi. Sio unasikia mara nyingi mnyazi, mnyazi, Mwenyezi, mweza wa yote. Ukienda kwa Kiingereza the Almighty, mwenye nguvu zote, akili zote, mamlaka yote, majibu yote, kila kizuri kiko kwake. Tuko pamoja? Upige moyo konde, yani utie nguvu, ongeza nguvu, uboost, uwezeshe kuvuka mahali ambapo hungeweza kuvuka. Lakini sasa ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho natakiwa tukielewe. Bwana Yesu alijua haya mambo, na ndio maana hata aliwaambia wanafunzi wake, ninajua pamoja na kukaa na ninyi miaka mitatu, lakini kazi itawalemea. Lazima mpate kitu cha ziada ili muweze kwenda mbali. Luka 24 mstari wa 49 unasema hivi: natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Yaani mambo yatatulemea tu, lakini Yesu akasema ninajua mtalemewa, lakini naomba kwanza msiende kazini, mvikwe nguvu. Uwezo utokao juu. Uwezo utokao juu. Mungu wangu. Unakumbuka wakati Yesu anawaaga wanafunzi, kauli yake ya mwisho akasema, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mnakumbuka hayo maandiko? Yaani kulemewa kwetu kuna kuwepo muda wote, lakini tukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu kulemewa kutakwenda mbali. Tuko pamoja? Ndio ile anazungumza katika Isaya 40 mstari wa 31, anasema hivi, wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Yaani nguvu za kuondoa ulemavu na kulemewa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sema nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa imekuwa nilipokuwa naingia hapa nimekuta kumechaji, nguvu imechaji, watu wako busy, mazingira yameshatengenezwa kwa namna fulani, imekuwa nzuri, maombi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna Lugha nzuri duniani yenye misamiati bora duniani ya kwenda na kupeleka hoja kwa Mungu zikawa hoja. Ni kweli tunazo lugha zetu, lakini nikwambie, Yesu mwenyewe ilifika mahali vitu vingine alikuwa haombi kwa Kiebrania, yani kwa Kiyahudi alikuwa haombi. Na watu wengine hata tuelewi na hata hatuna hamu kunena kwa lugha. Kwa watu wengi leo imekuwa ni kama old fashion, ni mambo ya kizamani. Lakini nikwambie, unakosea sana, yani unakosea mno kama itapita siku hujanena kwa lugha. Likalando rabi geka latusia lelendu brigabala malando, hujanena kwa lugha, unakosea sana na unajipunja sana. Utalemewa tu, mimi nikwambie, utalemewa tu kama hutamruhusu Roho Mtakatifu awe energizer wako. Ukisoma Biblia Amplified inasema hivi, labda ngoja niwasomee kwa wengine. Wengine wanaweza kusema, mchungaji, naomba ufungue Yohana 16. Naomba nisome mstari wa 13. Anasema hivi, but when he, the Spirit of truth, the true giving Spirit, comes, he will guide you into all truth, the whole full truth. Yani Roho Mtakatifu kwa lugha rahisi hapa anasema anatupeleka kwenye ujuzi wote, ujuzi wote, ujuzi wote wa kuijua kweli yote ya Mungu. Na kuna sehemu moja hapa nataka nitafute kama tutaipata haraka. Amemzungumza Yohana 14:25, kama nitaipata hapa, vitu ambavyo amevibeba. Mstari wa 26, sikiliza, Roho Mtakatifu ametamkwa hivi, but kwa Kiingereza kwenye Amplified anasema but the comforter, the counselor, the helper, the intercessor, the advocate, strengthener, stand by, the Holy Spirit whom the Father will send. Yani Roho Mtakatifu ni nguvu, ni booster, yuko mbadala. Yani kama generator ambayo ni automatic, umeme ukikatika ina kick, inaanza kazi. Ndio maana ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Unakuta nakwambia ni strengthener, ni nguvu, mwezeshaji, advocate, anatuombea, anatutetea. Alafu anasema ni counselor, mshauri. Mshauri. Sasa wakati mwingine nimewahi kusikia ushuhuda Dar es Salaam hii. Mtu mmoja alienda kwa ndugu yake Dar es Salaam hii. Alipofika kwa rafiki yake, hawajaonana miaka mingi, akasema naomba kabla tujaanza maongezi niombe. Alipoanza kuomba, akaanza kuongea lugha ya Kimasai kwa uzuri wote. Anamaliza kusema amen, anamkuta ndugu yake kwikwi yuko chini analia. Anasema kumbe wewe ni ndugu yangu, unajua lugha ya kwangu, unajua matatizo yangu, unajua shida zangu, alafu siku zote hujaniambia, leo unaniambia leo. Analia. Sasa mimi nilikuwa naomba. Anasema umeongea mambo yangu yote. Yote umeyasema. Sasa watu tumegoma kunena kwa lugha.
Mambo yametulemea, hatutaki. Ni fashion ya kizamani. Watanielewaje? Ngoja tuangalie maneno kadhaa. Nimeangalia maneno haya kwenye Biblia zote. Nimekwambia na Biblia 40. Sikwambii na Biblia 5, 40. Na nyingine nimekuja nayo iko hapa. Mfano hii Living Translation ya Kiingereza. Nimeipenda tafsiri yake. Ninayo nyingine nimetembea nayo. Hii hapa. Nina za Kiswahili lakini na hii. Sasa ukitaka kujua mambo, ningempata mtu, hebu ngoja niende mwenyewe nisome mwenyewe. Marko 7. Marko sura 7, andika. Nataka niende haraka, tunakwenda kuomba. Marko 7 mstari wa 34 unasema hivi: akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efata. Efata. Sasa Efata hii ukienda Kiingereza imeandikwa hivyo hivyo Efata. Watu wamejaribu kutudanganya, oh hicho ni Kiaramaiki. It's not so. Yaani kuna wakati tunakosa lugha nzuri ya kupeleka mambo yetu kwa sababu tumemwacha Roho Mtakatifu mbali, hatutaki atusaidie na mambo yametulemea. Mambo ambayo angeyapeleka kwa haraka sisi tumeyaacha, tunajiombea wenyewe. Huwa naambia kila siku, mtu anafika anaanza kubembeleza Mungu aliye hai. Ni kweli kabisa Mungu hajai kufa, yuko hai. Lakini anataka upeleke hoja ya kueleweka. Yabesi hakuanza na maombi ya Mungu aliye hai. Alisema Mungu, nataka kubarikiwa, nataka kuongezeka, nataka kulindwa na mkono wako, nataka niishi maisha bila huzuni, nataka dhambi iwe mbali na mimi. Hakuanza kulialia. Hana akasema Mungu, naomba nikumbuke na nataka unipe mtoto mwanamume na nitakupa wewe. Haya, Mungu lia, ni kweli Mungu yuko hai. Unaremba, okay. Lakini unapeleka nini cha kueleweka? Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari ule wa 25 anasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene mene tekeli na peresi. Kuna watu wengine wanasema nikianza kunena kwa lugha hapa, mimi kwa kweli mpaka sasa nasikia kunena likora likalatu selegendo maragash kekendu rabika laduse liko pa suprikando melekura liaka seleko meleke tura likalando rasuprikendo mele sukurashia. Wengine wanasema nikinena wananielewaje? Nani unataka kusikia? Biblia inasema katika Korinto wa kwanza 14, anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu, anena mambo ya siri ya kujenga nafsi yake. Wewe unataka kusikia nani? Nena akusikie Mungu aliyeleta hiyo lugha kwako. Ndio maana Warumi 8 anasema hivi, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikotamkwa, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kuna kitu Mungu anapenda ukiombe wewe ukijui. Wewe unaombea tu ajira, kumbe Mungu anataka, kuna nyumba mahali inauzwa, anataka akupe hela, wewe unashindwa kuomba. Wewe unabaki tu, Mungu uliye hai. Sawa, Mungu yuko hai, hajafa bado. Sasa unasema nini? Yaani naambia hivi, kuna watu wengine ni kweli kwamba hata nikiomba mic ombea tu safari, safari. Nasafiri hawezi kusema. Yaani mpangilio kwamba anasafiri. Kwamba Mungu kuna watu anasafiri nao, hiyo barabara anakokwenda, mazingira ya kule, maji ya kule, chakula cha kule, hali ya hewa ya kule, iwe rafiki. Hamna, yani akili imekuwa butu ndogo, misamiati inakosekana. Ndio maana watu wengine mpaka Roho Mtakatifu wakati mwingine tukiwa hapa ibadani huwa anatusengenya tukiwa hapa. Yaani wakati mwingine hata wale malaika walinzi wanasema kwa Mungu kupeleka ripoti, niondoe kwa dada Jeni, hajui kunitumia, naomba niende kwa fulana, anena kwa lugha sana, nataka yule namuelewa anachokiongea, lakini huyu kila siku yuko pale pale kila siku, naomba niondoe. Malaika wanaongea hivyo, nakwambia kweli, wewe unaweza kabisa.
Yaani mbele za Mungu anapopeleka ripoti zetu tunashtakiwa kwamba huyu mtu hata hajui kama malaika ni. Kuna watu wengine hata hatujui kwambia malaika leo nataka ABCD. Malaika wapo, Biblia inasema ni watumishi wetu. Linda wanangu shuleni. Kuna malaika wa akili wapo. Biblia inasema hivi, malaika kaja kwa Daniel akasema hivi, Daniel, nimekuja nikupe akili na ufahamu, yani nikuongezee kitu. Wewe una malaika wanabaki wanashangaa tu. Hata walioko hapa ulipokaa ukiwa nyumbani wanashangaa. Ndio maana Petro anasema malaika wanatamani wangekuwa wao, wanatamani wangekuwa wao, wachukue nafasi yetu. Watu hatutaki. Msalabani Yesu akasema Eloi Eloi lama sabakitani. Wanasema aliwa Kiaramaiki. Sio Kiaramaiki bwana, usidanganye. Yesu alikuwa mnenaji wa lugha mkubwa. Sehemu zingine akasema tumesikia mungurumo. Kumbe Yesu amewasiliana na mbingu na nchi. Yesu muda mwingi alikuwa peke yake. Na Yohana ndiye anasema vile, anasema kuna mambo na vitu alivifanya Yesu tungeviandika dunia ingetosha. Ina maana aliona mambo mengi, alimsikia. Watu walikuwa wanakaa na Yesu muda mrefu. Wanamuona anavyoomba. Ndio maana unajua Yesu alikuwa anaomba sana, ndio maana hata wanafunzi wake akasema, Bwana, hatuwezi, hii ya kwako ni mpya, hebu tufundishe. Ndio akatoa ile ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mungu ni baba, sio polisi, ni baba. Akasema ombeni hivi. Ndio maana kwenye ile sala ukisoma ile Mathayo 10, Mathayo 6:11 kuna kipengele kile cha mstari wa 10 anasema hivi, utupe, mwambieni Baba leo kuna riziki, nataka riziki yangu ya leo. Watu wengine wanashindaga njaa bure, umejitakia mwenyewe. Nakwambia kweli. Yaani kabisa unashinda njaa umejitakia mwenyewe. Umeshindwa kulipa kodi ya mwezi, kuna riziki ya mwezi, kuna riziki ya mwaka. Biblia inasema utupe leo riziki yetu. Utupe, nipe mwaka huu riziki yangu, mwezi huu riziki yangu. Mungu anatoa. Mimi nauza vinyago, kuna wateja wangu kama natoka Canada, Switzerland, Denmark, wa kwangu uwalete hapa leo. Mungu anawaleta. Mimi niliwaambia alichokuwa anaongea mzee wa kanisa, yule mama wa miaka 46, naye kwenye simu ukitaka utamwangalia. Akaja kwangu. Sorry, niseme hivi. Akaenda kwa mchungaji wake. Akasema nina sadaka. Nataka huu mwaka 23 mume wa kunioa aje kujitambulisha, na anapokuja kwangu asije na maneno, nataka aje na pete anivalishe. Ninayo picha, nilikuwa namuonyesha mzee wa kanisa, ninayo picha. Akatamka, akamwambia Mungu, sitaki kutenda dhambi, nina kazi yangu nzuri na mshahara wangu mzuri na mimi ni mzuri, nataka mwanaume. Mwanaume kazubazuba si wapi huko, kaja mwanaume na afya yake yote, amekaa tu amezubaa huko mbali huko. Nimekwenda kula pilau mimi na nimekula, nikasema nataka nyama za kuku na nikala kweli. Kwenye hiyo sherehe Mbeya huko, na wakapewa na zawadi ya nyumba, nyumba zawadi. Nyie mnapeleka shilingi 2000. Nyumba imejengwa na watu wanne tu waliompenda yule baba. Na hiyo yote kwa sababu ya kibali. Nyumba sio nyumba kweli kweli. Wewe unakaa tu, huyu Mungu huyu tungemuelewa huyu Mungu alivyo. Tupe leo riziki yetu, mimi na familia yangu. Na riziki yangu ni pamoja na kwamba hawa watoto wako shuleni, lakini naweka akiba kwamba watoto hawa wawe watu wakuu katika nchi hii. Mungu anafanya. Tuko pamoja? Mungu anafanya. Sasa wewe umekaa tu kunena kwa lugha, wacha tu, unashangaa tu. Nimemsikia mtu mmoja pale mrefu mrefu kama Masai, sio kabila gani, liko pasu prikando, amecharuka pale, nikasema hapa ndipo kukaa karibu na upako na kuwepo mwingi hapa hapa. Wewe umekaa tu hapo. Omba, tamka, kama umejaa Roho Mtakatifu sema. Alafu Roho Mtakatifu sio lazima uwekee mikono. Nakwambia kweli, ukiwa na njaa, ukiwa na njaa. Mimi sikuwekea mikono na mtu peke yangu. Nilichofanya ziara nilikuwa nimefunga tu siku moja, nafikiri masaa 24. Nikasema Mungu, haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani nikae mwaka mzima wenzangu wanena, mimi sikubaliani. Ilikuwa ibada ya katikati ya juma, Jumatano. Nakumbuka mpaka leo nilipiga magoti kwenye kona nikasema Mungu haiwezekani. Nikashangaa tu imekuja brrr, wuu! Nikaamka hapo. Mbona nilikuwa mnyonge na nilikuwa na nguvu ya kukanyaga hapo, na kwambia utafikiri afande anaenda nani kwata. Nguvu imekuja. Lakini ni watu hawataki kunena kwa lugha. Ni old fashion, mambo ya kizamani. Kuna wahubiri kadhaa mimi nawapenda.
Kuna mhubiri anaitwa Joshua Igila, kuna mhubiri anaitwa Pastor Chris. Ha! Mitambo ile ndugu yangu. Wakianza kunena kwa wanasema yes, hii ndio kazi ninayotaka mimi. Sasa ukitaka kulemewa kuondoke, mruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi yake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo ninaomba, kulemewa kunaisha baada ya mimi na wewe kumruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi yake. Kwa ujumla wake ni hivyo. Kinyume cha hapo tutalemewa tu. Utaona maigizo yanawasha kwenye masikio na kwenye moyo wako kuliko kuomba. Lakini akiwepo Roho Mtakatifu hutakuwa na muda wa hayo maigizo. Yaani unajiuliza kwa nini niweze kuongea na mtu masaa matatu alafu nishindwe kuongea na Mungu masaa matatu? Inakuwaje? Inawezekana wapi? Hivi kwani maneno ya kuongea na watu yanatoka wapi? Na maneno ya kuongea na Mungu kwa nini hayakosa? Yameenda wapi? Yaani ukiona wakati mwingine maneno yanakosekana, ingia kwenye Biblia. Ukiingia kwenye Biblia, ninaomba nisome andiko la mwisho, tusimame. Simama. Nasoma andiko hili la mwisho hapo tuko tumesimama, tutakwenda kuomba, alafu nitamkaribisha baba aendelee na mengine. Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Hebu sikiliza maneno haya. Yohana sura ya 5, nisome mstari wa 11 mpaka pale chini. Anasema hivi: nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai na za wale wazee, yani wenye uhai wanne na wazee 24. Na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza, utajiri, hekima, nguvu, heshima, utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni kilisema hayo maneno, na kilichoko juu ya nchi kikasema hayo maneno, na vilivyo chini ya nchi vikasema hayo maneno, na vilivyo juu ya bahari na ndani ya bahari na ndani yake, na nilivisikia vikisema, baraka, heshima, utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wazee na wenye uhai wakasema amina, na wazee wakaanguka na kusujudu. Yaani unatafuta maandiko hayo, unasoma uweza, utajiri, hekima, heshima, nguvu, utukufu, baraka. Nataka nguvu katika maisha, nataka baraka katika maisha, nataka hekima katika maisha, nataka niwe na heshima, nataka niwezeshwe, nataka kutajirishwa. Unatamka haya maneno, utashangaa, utafika mbali. Tuko pamoja? Tunaelewana? Usiwe mtu wa kukosa cha kusema kwa Mungu ukikaa mbele za Mungu. Alafu usiende kwa Mungu mpaka ndio mahali pa kitanda cha kulala. Nenda kaeleze, kaseme maneno yako. Wanafunzi wakasema, Bwana tufundishe sisi nasi kuomba. Walikuwa wanataka kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana walipojaa Roho Mtakatifu, Petro, mtu aliyemkana Yesu mara tatu, akasema, nyie wanaume sikilizeni, nyie wanaume. Akili ilitoka wapi? Maneno yalitoka wapi? Nguvu. Ndio maana nasema mtapokea nguvu. Hizi nguvu zimeenda wapi? Zimeenda wapi? Naomba, hebu anza mazoezi. Ninakupa siku mbili tatu, ukiwa na hii njaa, uko peke yako. Mimi nakwambia mpaka nyumba unayokaa inaweza ikafumuka na wakaanza kukuambia shikamoo na wewe ni mdogo. Mpaka vinyamkera vyote vitafumuka. Si lazima upige kelele. Wewe umekaa tu pale ndani. La rabale ko paradika lando rali kelema. Ndani kule.
Ukiona wanakushangaa shangaa, weka mziki mzuri wa kuabudu. Usiweke madebe, weka mziki mzuri wa kuabudu, alafu ingia humo humo. Tuko pamoja? Hebu inua mikono yako namna hii. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Wewe ni nguvu zangu, wewe ni hekima yangu, wewe ni utukufu wangu, wewe ni uweza wangu, utajiri wangu, heshima yangu, maendeleo yangu. Nivike nguvu yako, nivike, nijaze nguvu ya Roho wako, nguvu ya Roho wako. Naomba kila mmoja aombe kwa dakika moja, alafu tutamkabidhi Baba. Maluri belema monde geko paradia garamando likupa lesuplicando mema tusikelia radiko parmando malika laduse leleko pa memeke suplicando lekura lelebeke tuprikalima momando malogadose keketuriamando meke ngekura nguvu ya mwanzo, umwagiko mpya, namna bora ya kimungu, majibu kwa kizazi chetu, suluhisho kwa kizazi chetu. Rali memekele mamonde geka suprikatela mando rabagado, wajaze watu hao ujazae watu, utujaze wewe ujazae watu, tujaze nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Melekora bali babo bakaralia metura like pelamando rababo katilamando rakipele babobando masuplikando rabiketelamash marube gelando balaka riko paramando radiketu suprikatilamando rabiketuse leleko radia kas. Neema yako, neema yako Baba, neema yako, neema yako ya umwagiko wa nguvu yako kwa watu wako. Gelenu rabagala baboko radia gebelendo brigadose bebe katalema momando gelebe karala bababa karadia gimendo rabagas kikarabalobabobando radia shapa kiparadus.